Jina la Yesu Kristo aliye hai. Karibu katika Sautiya Rhapsody, ikiwa leo ni Agosti 8, 2022, siku ya Jumatatu. Mimi naitwa Zawadi Machibya. Ujumbe wetu leo unasema mwongozo wako wa uhakika. Neno la msingi ni kutoka Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12, nalo linasema, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Roho wa Mungu kupitia Mtume Paulo katika mstari wetu wa msingi hakuwa anarejea ufahamu wa kiakili, bali ufahamu wa kiroho, ufahamu wa ufunuo. Inawezekana kwetu kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Biblia inasema mambo ya rohoni yanaweza kutambulikana kiroho peke yake. Ukiangalia katika Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14, neno linasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Wakati roho yako inapotiwa nuru kwa neno la Mungu kupitia huduma ya Roho Mtakatifu, unaweza kujua kusudi na mapenzi ya Mungu. Mwongozo wa Roho Mtakatifu ni muhimu sana katika maisha yetu. Anaongoza hatua zako na anakupa uelewa wa neno. Pamoja naye kamwe huwezi kuachwa njia panda. Kumjua yeye ni ufunguo kwa yale maisha yenye mafanikio unayoyatamani. Anakuleta katika urithi wako na hatima yako katika Mungu. Haleluya. Kama huna uhakika na mapenzi makamilifu ya Mungu katika jambo lolote, pata muda wa kutosha kuomba katika Roho. Yeye ndiyo asili na chanzo cha ufahamu wote. Muulize na atakufunulia ufahamu au mwongozo unaohitaji katika roho yako. Unaweza kufanya vivyo hivyo katika eneo lako la kazi. Amsha huduma yake katika maisha yako na atakufundisha namna bora kabisa ya unachokifanya. Atakupa ukubwa na upana wa ufahamu na mbinu zisizo za kawaida za hekima yake kupiga hatua katika yote unayofanya. Atafanya mwelekeo wa mawazo yako kuwa bora zaidi, werevu wako, ubunifu wako, ugunduzi wako, na kukufanya mwenye akili ya hali ya juu, na vyote bila ukomo. Kumbuka maneno ya Yesu katika kitabu cha Yohana sura 14 mstari wa 26. Alituhakikishia kwamba atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Wewe pamoja na Roho Mtakatifu ndani yako, kamwe hutatembea gizani au kuchanganyikiwa kuhusu chochote. Atakusaidia kuhifadhi ufahamu na taarifa katika roho yako na kuleta hizo taarifa katika ufahamu wako zinapohitajika. Haleluya! Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa Roho Mtakatifu mpenzi wangu ambaye ananifundisha, ananiongoza na kunipa maelekezo katika njia sahihi ambayo umeipanga tangu awali kwa ajili yangu, na ananisaidia kuifuata. Nimejitoa kwake kwa kuwa ananiongoza katika kweli yote na kunifundisha kufanya chaguo na maamuzi sahihi yanayoendana na mapenzi yako makamilifu kwangu na kunifanya niwe na mafanikio kamili katika maisha. Katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi tunapata kutoka kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 16 hadi wa 18. Neno linasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Na pia Yohana sura ya 8 mstari wa 12 neno linasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Haleluya.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, Naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.